Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu wewe mpendwa mtazamaji unanitazama katika mitandao ya kijamii, katika mtandao wa Facebook, katika mtandao wa Twitter, katika mtandao wa Instagram, katika mitandao ya kijamii ya YouTube, katika mtandao ya WhatsApp, unanitazama na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na jioni ya leo ninao ujumbe ambao Roho wa Mungu angependa mimi na wewe tuweze kushare kwa pamoja, hasa tukitafakari juu ya ujumbe wa neno la Mungu kwa dakika chache sana, ndani ya dakika 10 tu. Ningependa tuweze kushiriki pamoja katika kutafakari neno la Mungu japo kwa muda mfupi. Na kwa vile ni muda mfupi, naamini kwamba liko jambo ambalo Mungu amekusudia mimi na wewe tuweze kujifunza kupitia huu muda mfupi. Lakini kwanza ningependa tuweze kuomba ombi fupi na baadaye tuendelee. Baba Mtakatifu, ninakushukuru masaa ya jioni kwa sababu umetupatia neno lako na unataka tuweze kujifunza kutoka katika neno lako la hekima, ili kusudi tujue namna ambavyo tunaweza kuishi, kuikutumikia tukienenda sawasawa na mapenzi yako. Najua liko kusudio zuri ulilolipanga tuweze kujifunza jioni ya leo. Ninaomba pamoja nasi ukituongoza kwa jina lako Yesu, amina. Jioni ya leo ninakuletea somo fupi linalosema thamani ya mwanadamu machoni pa Bwana. Thamani ya mwanadamu machoni pa Bwana. Katika kutafakari juu ya ujumbe wa thamani ya mwanadamu machoni pa Bwana, tunajifunza katika kitabu cha Mwanzo na ule mstari wa 27. Katika Mwanzo mstari ule wa 27, neno la Bwana linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Nilipokuwa natafakari juu ya habari ya uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu, nikaanza kutafakari uumbaji mzima wa Mungu. Nafikiri na wewe unahitaji kutafakari juu ya habari ya uumbaji. Katika habari ya uumbaji tunaona ya kwamba kabla ya ile siku ya sita ambapo Mungu alimuumba mwanadamu, tena Biblia inasema kwa mfano wake, ambao tutahitaji kujadili kwa kina zaidi juu ya habari ya mfano wa Mungu. Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo katika dunia hii. Lakini kabla ya kumuumba mwanadamu siku ya sita, Mungu aliumba kwanza vingine ambavyo tumesoma hapo, maji, anga, mbingu, aliumba mimea, aliumba wanyama, ndege wanaoruka angani na kadhalika, na kwa aina yake, kabla hajamuumba mwanadamu. Je, ulishawahi kutafakari juu ya habari ya uumbaji wa mwanadamu? Kwa nini Mungu anaumba vile vingine vyote na asiwe mwanadamu wa kwanza kuumbwa, vinaumbwa vile vingine vyote? Nilipokuwa nikitafakari habari hii, nikaelewa ya kwamba Mungu alikuwa anamtengenezea mwanadamu mazingira kwanza kabla yeye mwenyewe hajaumbwa. Hapo nikatafakari, nikaona uthamani wa mwanadamu ulivyo machoni pa Bwana, kwamba kwanza kabla hajaumbwa anaandaliwa mazingira kwanza pale atakapoishi na kufanya shughuli zake mbalimbali, ndipo mwanadamu anaumbwa. Sasa somo linakuja pale, maandiko yanasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake, nini maana yake hii? Maana yake nini? Anaposema anamuumba mwanadamu kwa mfano wake, nilipokuwa natafakari juu ya habari ya mfano wa mwanadamu kufanania na Mungu, nikatafakari nikaelewa ya kwamba asili ya mwanadamu, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, asili ya mwanadamu ilikuwa imeumbwa kufanania na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni nini? Tabia ya Mungu ni mingi, ni kubwa sana, ni pana. Tabia ya Mungu ni pana, lakini mimi ningependa nizungumzie vitu vichache tu. Tabia ya Mungu kwanza ni upendo. Tabia ya Mungu kwanza ni wema, kwamba Mungu ni mwema na mwanadamu naye aliumbwa katika hali ya wema. Wakati Alimuumba mwanadamu msafi, mwenye tabia njema, ambaye siku zote alitamani kufanya matendo yaliyo mema machoni pa Bwana, sio kama hivi mwanadamu leo anavyoishi katika hali ya dhambi. Nilipokuwa nikitafakari, nikagundua ya kwamba mfano wa Mungu ulipotea pale dhambi ilipoingia duniani. Dhambi ilipoingia duniani, wazazi wetu wa kwanza wakatenda dhambi, ndipo ambapo mfano wa Mungu ulipotea. Lakini Mungu hakunyamaza. Mungu alirejesha hali ya ukamilifu wa mwanadamu kupitia mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo nilichokusomea, Mwanzo 1 na ule mstari wa 28, maandiko yanasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake ili akamiliki na kutawala viumbe wengine wote ambao Mungu amewaweka duniani. Kwa hiyo Mungu alimpa mwanadamu umiliki, lakini bado alimpa mwanadamu utawala. Utawala ule ulipotea baada ya Adam kutenda dhambi pale bustani ya Edeni, alipokula tunda na ujuzi wa mema na mabaya. Utawala wa mwanadamu na umiliki na ukamilifu vilipotea. Lakini Yesu Kristo, na kutangazia jioni ya leo kwamba alirudisha tena utawala na umiliki sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5 na ule mstari wa 9. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu, na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10 nasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu amerudishiwa utawala na umiliki ikiwa tu tabia yake imeendana sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kile kilichopotea kabla ya dhambi kimerudishwa kupitia mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Jioni ya leo nakutangazia ya kwamba Mungu wetu ni mwenye upendo, Mungu wetu ni mwema, na hii tabia ameirithisha kwa mwanadamu kupitia mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ilishindikana katika uumbaji, sasa inawezekana kupitia ukombozi, na ukombozi huo ni mauti ya Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna haja ya kushindwa katika dunia leo, hakuna haja ya kuwa mtumwa katika dunia leo, hakuna haja ya kutawaliwa na dhambi katika dunia leo, bali mambo haya ya ukamilifu yanawezekana ikiwa tu utamwamini Yesu Kristo na ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina.